Waalaikum salam.
Kama vile nimeweza kuambiwa, mimi naitwa Aisha Miraj, mimi ndio waziri wa Utalii, Utamaduni, Biashara na Uwekezaji ndani ya Lamu County. Na leo hii nimefurahi kualikwa katika ukumbi kama huu kuweza kushirikiana na ndugu zetu, kuweza kuambizana na kuelezana mambo yanayofanyika ndani ya Lamu County kupitia idara hii ya Utalii, Utamaduni, Biashara na Uwekezaji. Kwa hivyo nachukua fursa hii kuweza kuzungumza na nyinyi, kuelimishana na kujuzana. Kwa hivyo shukran kwa fursa hii na inshallah tutakuwa pamoja mpaka mwisho.
Asante sana Mheshimiwa Aisha Miraji. Ningependa kuwakumbusha kwamba kipindi chetu huwa tunakirekodi alafu tunarusha live. Samahani, leo tulikuwa tujaribu kurusha live lakini naona kidogo kuna matatizo, tutajaribu kurusha kama itawezekana, lakini huwa tunarekodi kipindi chetu na baadaye tunakipost na kiposti katika mtandao wetu wa YouTube unaoitwa Sauti za Lamu. Pia tunakata vipande vipande vya mazungumzo tunaposti katika page yetu ya TikTok kwa jina hilo hilo Sauti za Lamu. Tunaomba mfuatilie page zetu na channel yetu ya YouTube. Bila kupoteza wakati mrefu nitamkaribisha dada yangu Muna Abshir aanze rasmi kuuliza maswali ya leo. Karibu Muna Abshir.
Naam, shukran Daktari. Assalamu alaikum Mheshimiwa Waziri. Wanisikia waziri?
Naam.
Wanisikia? Nakuuliza asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Alhamdulillah, nashukuru.
Haya, nataka uwe umerelax sana, yaani maswali ambayo takuuliza don't take it personal, ni katika yale maswali ambayo jamii wanataka kujua, na take this opportunity to sell your docket. Tell us whatever, yani ile information ambayo uko nayo wewe kuwa wazi tuelezee inshallah. So kwenda moja kwa moja, tutaki kukukalisha sana.
Inshallah.
Swali letu la kwanza twaomba utuelezee yani kuhusu maisha yako kwa ufupi, wewe ni nani, ulisomea wapi, yani briefly safari yako ya maisha ni gani?
Naam, shukran. Kama vile nimetangulia kusema, majina yangu kamili ni Aisha Abdalla Miraj. Mimi ni mzaliwa Lamu na nimesoma Lamu. Kwa hivyo primary nilisomea Mkomani second primary, nikamalizia Wiyoni Primary. Baada ya hapo secondary nikaenda Nairobi Muslim Academy, nikasoma kwa miaka 4. Nilipomaliza nikaenda Pwani University nikasomea shahada ya ualimu ambapo nimebase in IRE and Kiswahili. Katika kusoma miaka yangu minne, kila mwaka nilikuwa nafanya volunteering work, nilikuwa nasomesha shule. Kama mwaka wangu wa kwanza nilisomesha Tauhid Girls Secondary School katika ile long holiday. Then mwaka wa pili nikaja Lamu nikasomesha Bright Girls Shela. Mwaka wa tatu ikawa ni wakati wa TP, nikarudi tena Tauhid Girls. Baada ya hapo nilipomaliza mwaka wangu wa nne nikaajiriwa kama BOM teacher ndani ya Tauhid Girls. Kwa nikasomesha kuanzia 2014 mpaka 2017 kwa Tauhid Girls. After that nikawa employed by TSC, nikawa posted Wiyoni Secondary. So nikafundisha 2017 to 2021 Wiyoni Secondary, and then I got a promotion, nikaenda nikasomesha Pate Girls as a deputy principal, nikasomesha Pate Girls for a year, and then in 2022 December I was sworn in as the CEC in charge of tourism, culture and trade. Ndio sahihi nashikilia wadhifa huo mpaka sasa, alhamdulillah. Nataka kumshukuru mstahiki gavana kwa kuniamini kuweza kushirikiana na yeye katika doketi hii. That's the summary I can give. Shukran.
Shukran, shukran. Maisha yani well lived and served. Swali letu la pili twaomba utueleze majukumu ya serikali ya kaunti katika idara yako. Yaani tunajua idara yako ambayo ni utalii, biashara, utamaduni, uwekezaji. Sasa twaomba yani utuelezee briefly majukumu ya serikali ya kaunti ya Lamu katika idara yako.
Naam, shukran kwa swali hilo. Majukumu katika kaunti vile unaona kuna tourism, kuna investment, kuna trade, kuna culture. Kwa hivyo Anaweza kuvary from one department to another. Nitajaribu kusummarize. Kitu cha kwanza tunajaribu kufanya katika tourism sector, it promotes sustainable tourism that benefit the Lamu community. Unaona kuwa sisi tunajibrand as the island of festival, na hizi festival huwa ni kwa sababu ya community kujiendeleza na kuweza kuwakirimu wale wageni waliokuja. Pengine kwa mwaka tunaweza kufanya festivals karibu 8. Ukianza kuna the seafood festival ambayo tunafanya baada ya Idul Fitri, wakati wa Idul Fitri. Kuna the Dhow Race tunaifanya Kiwayu, kuna agro tourism tunaifanya Mpeketoni, kuna yoga festival huwa inafanywa Shela, kuna Maulid festival, kuna Lamu Cultural Festival, Tourism Day. Kwa hivyo hizo festival zote najaribu kuendeleza the sustainable tourism in Lamu. Ya pili tuweza kusema we encourage ecotourism and culture. Ukiangalia kuna sahi, alhamdulillah, kuna karibu floating restaurants karibu 3 Lamu, that is ecotourism. Ukiangalia we are doing very well in the sunrise and the sunset dhows sailing. So that is also an ecotourism that we try to promote. We also have the all tours in Lamu as the UNESCO heritage. Yeah, that also promotes the ecotourism in Lamu. We also capacity build the stakeholders. Stakeholders tunaona ni wingi ndani ya tourism na skills bado kidogo ipo chini, kwa hivyo tunajaribu kupartner ama sisi wenyewe kuweka funds kuweza kutrain. Kama this year tumeweza kutrain tour guides karibu 70, tukaweza kuwapatia uniform, tukaweza kuwapatia badges so that they become easily visible na watu wanaweza kuwajua hawa ni tour guides na pengine kufanya kazi yao very efficiently. We also disseminate information in tourism, ndio maana tuko na ile Tourism Information Center. Tourism Information Center ilijengwa wakati wa governor mara ya kwanza, lakini tulipokuja ilikuwa haifanyi kazi, kwa hivyo tukaweza kuifungua, tukairenovate, tukamtrain msichana, tukamweka pale ili aweze kusaidia kutoa information. So tukamuequip na brochures, information, tukachora map pale. So inasaidia any tourist kwa sababu iko pale jet anayefika na kwa rahisi kupata information about tourism. We also collaborate with the national government to brand ama market Lamu as a tourism destination. Unaona kuwa sisi tunajibrand as the island of festival na KTB wanajaribu kutuuza on that term. Kwa hivyo tunashirikiana na wao kuweza kuuza Lamu as a touristic destination. Na pia we participate in the expos, the Magical Kenya, pengine tunaenda katika hizi shows, tunaenda katika conferences so that we can be able to show that Lamu is sold as a tourism center, tourism destination, sorry. Hata last year tumeweza kupata awards as Lamu being the best coastal county in Kenya. Kushindana na kina Mombasa na kina Kwale, it was not easy, but we tried and we got that award, alhamdulillah, from the tourism hub. So that is a plus for us. Tukienda kwenye culture, we try to preserve and promote local cultural heritage. Ukiangalia namna ya kuvaa, namna ya chakula, everywhere we go, everywhere we set up, we try to show the local aspect of Lamu. Kwa mfano, ni wageni wamekuja, huwa tunaenda pale na goma letu kama ni la Siu, ni la Bati, kupokea wale wageni. Kwa hivyo we are promoting that culture. Watakula madafu, madafu ni katika chakula chetu cha asili, ikiwa ni halua, ni kahawa. So we try to promote the culture that we have in Lamu. We also support the cultural festivals. Alhamdulillah, naweza kusema mwaka huu tukifanya culture itakuwa ni culture ya mwaka wa 23. Kwa hivyo we promote and we market it wide enough. We also participate in other events. Kwa mfano, kuna mtu Lamu amefanya event ya culture, we try to promote them by either funding them or being there, supporting them, and try to make it very effective. We also identify and document intangible cultural heritage. Tunaweza kuona kuwa heritage yetu ni sana sana it's about the hearsay ama ni story. Kwa hivyo tunajaribu kuziona hizi heritage tunaweza vipi kuzi pengine digitize them ama compile them into a book. Kwa hivyo kuna kama kitabu cha Aware tunajaribu kuandika, tume partner with Natural Justice ambapo kinaitwa Bicultural Protocol, ambapo ni kitabu cha Aware, wanajaribu kueleza vile wanavyoana, wanavyoishi, wanavyozaana, wanavyosomeshana, kipato chao kinakuja vipi. Tumeweza kupartner pia na Go Blue, Tukaweza kufungua cultural creativity center pale Lamu Fort ambayo inaitwa Kijumwa Hub, ambapo wale youth wanaweza kwenda pale waka rekodi mashairi yao ama kama ni nyimbo zao ama kama ni utamaduni wote wa zamani kuchora ili waweze kuhifadhi zile documentation za zamani. We also promote in trade. I can say we do a lot in trade. Number one is promote local trade by supporting market, the traders, small business. Ukiangalia hizi small business tunazipromote sana. Kila mgeni anayekuja Lamu huwa lazima governor mwenyewe mstahiki awapatie zawadi, na zawadi hizi zinatoka within Lamu. Pengine ni kidau kile kidogo ambacho anaweza kumaward, ni kiti cha enzi ama ni kikoi ama ni kikapu. Kwa hivyo ni biashara ambazo zinafanyika hapa hapa Lamu, tunajaribu kuzikuza kama Lamu County. So we don't buy as one item, we buy in bulk so that ndio wale wageni wakija waweze kupatiwa kama zawadi. We also construct markets. Kama sasa hivi tunaweza kusema we have constructed market five wards. Ya kwanza tulioifungua ilikuwa ni Mkunumbi, Majembeni Market, ya pili ni Mpeketoni. Recent karibu tutafungua hii Hongwe Ward. Witu inaendelea sahi. Then we have two other markets ambazo zinajengwa na national government, lakini tunashirikiana sana, ambapo ziko under the project of ESP, ni Economic Stimulus Program. Moja ni Kizingitini ambayo ni fish market na nyingine ni Hindi ambayo inaendelea kujenga, hata contractor bado wako site. Then we also do fair trade and conducive environment. Fair trade tunaweza kusema for a while Lamu ilikuwa haina weight and measures, vitu vilikuwa vinapimwa hivyo hivyo, hakuna weight and measures. Kwa hivyo mwaka jana tumeweza kuemploy two of weight measures ambao wanajaribu kufanya kazi Lamu East na Lamu West, kuangalia kuwa vitu vinapimwa sawasawa, vitu havija expire, so that they inspect and make sure that biashara inaenda sawasawa. We also provide conducive environment for the boda bodas kwa kuwajengea boda boda shed na wale jua kali kwa kuwapatia jua kali tools na kuwajengea jua kali sheds. Hata sasa hii we are doing one at Witu na pia tuliwahi kufanya ya Mpeketoni na inaendelea vizuri. We also equip and capacity build the MSMEs au biashara ndogo ndogo. Kama tumesema, kila mwaka tunaweka budget ya kuwanunulia vifaa. Kama the first year tuliwanunulia carpentry tools, second year tukawanunulia welding tools. So this year we are still collecting data tuone mwaka ukifunguka tunaweza kuwanunulia tools gani. We get from the public participation that we do what the SMEs want on ground. Pia sahi tunaweza kusema hawa SMEs wako na nafasi, maanake we created an app ambayo inaitwa Soko Lamu. Wanaweza kuuza vitu vyao vya Kilamu, kama pengine ni furniture, ni kofia, ni nini zile wanazotengeneza Lamu, kuweza kuuza na kuziuza katika hiyo app ambayo itakuwa online, itakuwa kama stories za kina Kilimall, za kina Jumuiya. So we are doing that right now and we will try with a pilot project, tuanzishe vitu kidogo kidogo tuone how it will pick and then disseminate it to the whole county, inshallah. We value add in our local products. Vile nimesema kuna vitu vidogo vidogo vinatengenezwa Lamu. Kwa hivyo tunajaribu kuwa capacity build, tuone kama kile kikoi anakiuza 200, vipi anaweza kukienhance kiweze pengine kuuzwa na zaidi, ama kile kikapu ama anything that is made in Lamu so that it can be value added and become with a better pricing. Lastly, in investment, we promote investment in the county. We want to make Lamu as an investment hub as well. So number one, we are developing a policy in investment. Number two, we create incentives for the investor. Kwa mfano, the duty waivers are being given. We give them very low rate in land lease na vitu kama hivyo so that the investor can feel comfortable to come and invest in Lamu. Shukran.
Naam, shukran na mheshimiwa kwa maelezo yako. Naona yani swali la pili na la tatu ni kama yamelingana, maanake swali letu la tatu lilikuwa ni mbinu gani ama mbinu zipi ambazo serikali ya kaunti inatumia kukuza hali biashara, uwekezaji na utamaduni. Yani naona kama zimefanana, lakini kama uko na maongezo pia, mbinu zipi ambazo serikali ya kaunti zinatumia kukuza hali ya utalii, biashara na uwekezaji na utamaduni?
Naam, kama vile nimeweza kuelezea katika hizo kazi tumefanya, I think katika hizo tunaweza pia kupata, lakini mojawapo ni kuwa we really enhance the branding of Lamu being the island of festival. Hata tukienda katika kaunti zingine wanasema mnatoa wapi pesa nyingi, because Lamu inajulikana pesa hakuna, to do the eight festivals in a year, which brings a lot of tourism in return. That is in tourism na trade. Tunajaribu hao biashara, wanabiashara ambao tuko nao tunawakuza, tunawaelimisha, we partner with pengine KNCCI waweze kuwapatia loans na hawa banks ili waweze kujiendeleza katika biashara zao ndogo ndogo. Ukiangalia katika investment, we really try to make sure the investors is on site na anafanya kazi yake vizuri, so we give the waivers, the low rate in lease. Kama Lamu watu wako skilled labor iko, unskilled labor iko, so the utilities ziko, so hiyo pia inamsaidia yule investor ku feel free na kuweza kuinvest in Lamu.
Naam, Mheshimiwa umetaja kuhusu like kuwatafutilia hawa SMEs masala ya mikopo. Let me take you to other counties. Naona kama mfano wa Mombasa County wanapeana, wako na zile revolving fund wameziweka hususan for SMEs, yani wanapeana SMEs mikopo ambayo ni revolving, then wanarudisha zikisaidia wengine, either kuanzisha biashara ama kuendeleza biashara zao. So tueleze kama kaunti ya Lamu kunao mipangilio hiyo ama maybe you have partnered with banks, maybe mmepeana security kwa bank ili hawa SMEs wapate mikopo hata kama ni midogo midogo ya kujiendeleza, ama ni mipangilio gani ambayo mko nayo kwa kaunti?
Naam, Lamu County tume partner with education, manake naona education wako na mfuko mzito, ilikuwa kwenye grants ambapo ni ya women, youth and disability. Kwa hivyo tunasema hizi grants mara nyingi ukimpatia mtu pengine 20,000, kama hana plan ya kufanya kitu pengine hawezi kuitumia ile pesa kisawasawa. So we have partnered with the education department kubadilisha hizi grants ziwe revolving fund. Ndio yule mtu akichukua ile 20,000 amefanyia biashara, ameweza kukuza, then analipa polepole. Of course we partner with the bank, so it's still under process, it's a working process. Tumemaliza public participation, sasa hii iko kwa legal, anaimalizia. After that itafuata process mpaka ifike county assembly. Ikikubaliwa, then it will be an act that we apply in Lamu. So we are in the process of making a revolving fund. Shukran.
Naam, kwa ufupi tu na ningependa tueleze ni njia gani ama ni mambo gani ambayo mnahakikisha there is consumer protection. Kama kwa mfano tunaona hapo Lamu kuna uuzaji wa pombe ambazo sizo zile bia ambazo ni certified by KEBS, zile pombe za mitaani zile. Yaani sasa kama county mnachukua hatua gani kuhakikisha there is consumer protection?
Kuna liquor licensing group ambayo iko under education. It's not in my department, lakini huwa tunashirikiana na wao, wanatumia hawa weight and measures wetu ambao tumewaajiri kuweza kuzunguka na kuweza kufunga zile baa haramu ama wale ambao wanauza pombe haramu. Kwa hivyo we have that department ambayo inasaidia kwa mambo kama hayo kuhakikisha kuwa biashara ambazo hazifai zinaweza kupatiwa license, sorry, zinaweza kufungiwa biashara na wale ambao wanafaa wanapatiwa the right license. Shukran.
Okay. Shukran kwa maelezo hayo. Tukienda kwa swali letu leo la nne, ni changamoto zipi ambazo idara yako inakumbana nazo katika kuvutia utalii, wawekezaji na mambo ya biashara pia kwenye kaunti ya Lamu? Changamoto, challenges.
Okay, shukran. Ukiangalia challenges nyingi na watu wengi Lamu wanalia kuwa mfuko wetu wa county ni mdogo. Hiyo ni karibu kila waziri utamsikia akisema hivyo. Sasa in my department it is the lowest funded department out of the seven. So inadequate funds inakufanya mambo mingi hauwezi kuyafanya. Kwa mfano pengine we need exposure, we need to go and pengine benchmarking somewhere, lakini unaona kitu kama funds inakurudisha nyuma. Number two, insecurity. Lamu tuko na islands tano na kila island iko na uniqueness yake.
Lakini sasa utaona advisories anakwambia unafaa kuja Manda, Shela na Lamu peke yake. Huwezi kwenda pengine Pate, huwezi kwenda Kiwayu ambapo there are so many beautiful things that somebody can see. Huwezi kwenda Mokowe na beyond. Kwa hivyo hizo advisories pia zinaturudisha nyuma. Skill gaps, kama vile nimesema, tourism is very wide. Unaweza kupata a dhow operator lakini he's not well skilled. Kwa hivyo tumeona ama tour guide ama anyone in the tourism sector which has skill gap. Kwa hivyo ndo tukaona kila mwaka sahihi afadhali tuweke pesa tuweze kuwa train hawa tourism sectors ili at least the skill should be enhanced and to be productive in tourism. We in department we are also understaffed. Ukiangalia organogram yetu inafaa kuwa pengine we have two directors, two pengine tourism officers, lakini katika department mzima we are only 15. So we are understaffed na tunaelewa kwa sababu the wage bill is very high, so lazima tuende na tukakamue vile tuko tuweze kufanya mandate yetu. We also have low partnership with the private partnership na national government. Naona national government wanakuja wanachukua levy, but then in return they are not giving us anything. Wana hawa private partnership wanakuja wanafungua mabiashara, but then once you knock on their door pengine for something, they are really very rigid. Kunao wale ambao wanakusaidia, lakini mara nyingi we suffer from those who are not willing. So we can say challenges ziko, lakini we try to cope with them and try to find means and ways in making sure that the department thrives.
Naam, shukran mheshimiwa.
Shukran.
Kutaka yani ufafanuzi zaidi, naomba utueleze yani ushirikiano wenu baina ya county, yani docket, na ya PS Investments, Trade and Investments, I mean ushirikiano, is there any partnership ama kazi ambazo mnafanya pamoja ama it's just plainly mambo ya county?
And vile nimekuambia, national government is not really on ground. Kwa mfano, tukichukulia tu example moja ya KAIP, kuna wakati tuliambiwa to set aside 250 million na county government, sorry, county government is set aside 250 million na the national government should do the same. So tukawekwa kwenye phase one, jina letu lilikuwa Lamu. And then we set aside, tukatenda mpaka tukapata mtu wa kufanya hiyo kazi, tukaenda tukamwonyesha mpaka site, but then ikikuja ile the national government is funding the same, Lamu County tukatolewa. So hiyo 250 million ilikaa kwenye account for almost a year, tukaona it's not constructive. Phase 2 majina yakatokeza, Lamu was not there. So ikabidi ile tender tuifanye nini? Sababu we cannot do anything with 250 na ikiwa project yenyewe ni ya 500. Tunaweza kutumia hiyo 250 yetu and then at the end of the day project haijamalizika na ile nyingine haijakuja, and then it becomes a white elephant. So ushirikiano kama huo tuliona hiyo KAIP haikuendeleza na haikuweza kuwa. We see other counties wanafanya special economic zone na sisi tumeenda mbio, tumepata around 2000 acres za land ambapo tunataka kufanya special economic zone na tume make sure iko in a strategic place ambapo iko karibu na port, lakini mpaka sasa hii we have not gotten any information on any funding or any support on how to work and specialize in that special economic zone. Kwa hivyo tunaweza kusema ushirikiano hauko 100%, but lakini it's all in the national government. Ukiangalia tourism pia they are not fully equipping us. Ukiangalia mambo ya trade, the same story. So we are working on it. Though kuna investment kadhaa ambazo zinaendelea Lamu. Nimeona kuna mtu ameweza kunikumbusha. We have 4 MOUs already signed. 2 contractors are already on site. Ya kwanza ni kuwa we have investor in a cashew nut ambapo ni Equatorial Nut, wako pale Hindi. Then we have another one ambao ni wa cotton ginnery, Thika Millers ambao wako pale Mpeketoni. We have another one ambao ni fishing processing plant ambayo itakuwa pale Mokowe, na ya mwisho karibuni itakuja ambao ni coconut plant ambayo itajengwa pale Mkunumbi inshallah. Naweza kusema hizo pia ni efforts za mstahiki governor. Alhamdulillah.
Naam, Mheshimiwa, thank you for that information. Now, Talking about special economic zone, yani kuna information yoyote ambayo mko nayo kuhusiana hizi special economic, I mean says, special economic zones ambazo pengine mtapanga ama mna mikakati ya kupanga kama seminar ama workshop kuelezea jamii, kwa sababu hii information bado jamii ya Lamu haijawahi pata. Sasa maybe mko nayo hiyo mikakati ya kuelezea jamii?
Naam, as so far the information was you to, yes, sorry, nimekukatiza. Endelea.
Okay, go on.
Yes, special economic zone ilikuwa mwanzo tumeambiwa we identify the space, kwa sababu tayari investor akija, ukisema wewe ndo watafuta land itakuwa si rahisi, lakini ikiwa investor anakuja tayari you have a land specially allocated for that, then inakuwa very easy for that investor to feel free and invest in that land. So hiyo tumeamua mwanzo we identify it, but tunaangalia mikakati gani tunaweza pengine ifence hiyo na tuweze kuweza kuiallocate and we do a plan, pengine hapa iwe industrialization gani, pale iwe industrialization gani. So we are in the progress and governor is a work in progress. Tumezungumza na inshallah we will be allocating money to do that.
Na mheshimiwa, kuhusu masala ya utalii, naona sana Amu Island and Shela.
Naam.
Yani okay, although kuna zile cultural festivals ambazo tumefanya Kiwayu na kama vile ulivyoeleza Mpeketoni pia, lakini masala ya tourism ukiangalia kama kuna visiwa kama Ndau, yani I'm giving you an example. Ndau kuna ile beach ya Kiwanoni which is very very yani conducive for tourism. Sehemu kama hiyo ya Kiwanoni kuna very beautiful birds ambazo wanalanda hapo. Yaani ukiangalia pia mainland kuna wildlife ambao hawapatikani other parts of the country, lakini kwa mainland ya Lamu wanapatikana. Ni mambo gani ambayo mmefanya kama idara kuboresha ama kuimarisha utalii in both the islands zote za Lamu na mainland pia, apart from Amu na Shela?
Naam. Kusema kweli tumeweza kushirikiana na KWS ambapo hao ndio washirika wadau wakubwa katika kuangalia mambo ya birds, ya animals, wildlife in general. So tumeweza kuandikia barua, tukamwalika yule director ambao ni wa regional, akaweza kuja na kikosi, wakakaa na governor, wakasema wao kama KWS kwa sasa hawajakuwa enabled ama funding is a process. Governor akawapatia option, nipatieni mimi pengine like ile Imokoe orphanage pale aweze kuiendeleza na pengine kuipatia wanyama waweze kukaa pale iweze kuleta income. Lakini kisha pia ukiangalia kuna zile advisories nilikwambia, most of our tours ama tourist wanaokuja hawaruhusiwi kuvuka part of the so we are still in working progress na inaendelea. Hata niliwahi mwenyewe kumwandikia Rebecca Miano na alivyokuja Lamu wakati wa culture, tukamweleza na tukamwonyesha vile pengine anaweza kufungua Dodori Reserve, anaweza kufungua pengine ile Kiunga. Kwa hivyo it's a work in progress and we are still in communication. Inshallah mambo yakifunguka sote tutayaona.
Inshallah biidhnillah. Naam, tukienda kwa swali letu la tano, hizo ni zile by the way tu pale. Ni njia zipi ambazo idara yako inatumia kudumisha na kuhifadhi utamaduni, mila na za Lamu? Kwa mfano tunaona pengine during cultural festival tunaleta waimbaji ambao pengine wataenda wata kiss kwenye stage ama watacheza ambavyo si mila na desturi zetu, ama kwa mfano wageni ambao wanakuja Lamu wanatembea wakiwa uchi. Yaani ni njia zipi ambazo idara yako zinatumia kudumisha na kuhifadhi utamaduni wa Lamu?
Naam, hayo yakifanyika mara nyingi huwa pengine Ni kupotea njia na si kitu ambacho kinafanyika kila siku ama kila mara, na huwa tunakemea na pengine tunachukua ushauri fulani. Kwa mfano tumeweza kuandika magazines mbili. Hizo magazines mbili zinaweza kukueleza sheria, pengine ukija Lamu unafaa kufanya vitu gani, wewe kama ni mgeni unafaa kuvaa mavazi gani, pengine unafaa ni activities gani wewe kama mtalii unafaa kufanya. Hivyo tulitoa darubini ya kwanza na sasa tumetoa darubini ya pili ambapo inaweza kukueleza. And it's our aim hizo magazines ziweze kufika kwa pengine airlines we shared with them, lakini sijui kwa nini hazijafika ndani ya ndege, but the first darubini tuliweza kushare na airlines ambazo ziko Lamu, which is Safari Link, Skyward na Jambojet. We are also in the process of making a website. Hiyo website inaweza pia kujuza watu na kuwapa namna gani pengine sheria za Lamu zinaweza kuwa ili kuwasaidia hao wazungu wajue utamaduni wetu na mila zetu. We also creating a billboard pale Mokowe na Manda kuweza kuwaonyesha pengine kama tourist anakuja hapa, sheria gani zinafaa kuwekwa na sheria gani zinafaa kufuatwa. Kwa hivyo tuko katika hiyo process. Website tayari tushapata jina, we are just equipping it and making sure that it's on the standard and be able to transmit it inshallah.
Inshallah, shukran. Nakumbuka zamani, if I'm not wrong, pale jeti hii mpya karibu na mangrove, kulikuwa nayo hiyo billboard imewekwa, yani like ilani, ukiingia ndani ya town usivae mavazi hivi, yani nakumbuka kama kitu kama hiyo, sijui kama iliondoka ama ilienda wapi, lakini there was something of that sort.
Naam, sasa ilikuwa iko hapo Lamu na ilikuwa ipo Fela, lakini tukaonelea hizi entry points ni muhimu ziweko pale, sababu huyu mgeni amekuja kutoka pale, pengine ameingia kutoka kwa Mokowe ama ameingia kutoka kwa Manda.
So ni vizuri yes,
Kwa hivyo akishafika island ndo anaona ile billboard inakuwa haina maana, pengine ndio itabidi sasa ndiye atafute mavazi. Kwa hivyo we want to try and create the billboard within the entry points ambapo ni Mokowe na Manda, so that itakuwa easy pale akifika tu anaweza kujua, anaweza kupata information.
sawa, ndio. Naam, kabla sijaingia swali la the UNESCO ama World Heritage Site, kuna kesi nyingi zilitokea wakati vile vibanda vya pwani vote vilivunjwa. Ni njia gani mbadala ambayo patia hawa wafanyabiashara ili waendelee na biashara zao? Yani, was there any alternative? Yani kuambia sasa tumewavunjia hapa, lakini this is your place, go and do.
Naam, hiyo tunaweza kushirikiana na municipality kwa sababu tumesema wale SMEs ambao tunawajua sisi na wanakuwa equipped, pengine wanatoka TVET very fresh, tunaweza kuwapatia equipment. Ni mtu amesoma carpentry, tunampatia carpentry equipment. So that is ni badala ya kitu. Mtu amesomea iko kitu, ako na skill, kwa hivyo we provide them with the tools to be able to work on it. Na pia kupitia TVET, yule mtu anayesoma anakuwa anafanya kama internship, kama ni hospitality anapelekwa kwa hoteli mbalimbali, anaweza kupata zile mafunzo na kuweza kujimudu, na pia kuzungumza na wao kama anaweza kuwaajiri ili waendelee na kazi. Kwa hivyo tunaweza kuona mtu akiwa na skills, na sisi kama county tunaweza kumequip na kumwendeleza ili aweze kuendelea na biashara yake.
Okay, yani kwa ufupi ni watu wangapi ambao tayari mumewasaidia kwa hizo njia, yani alternative livelihood, hao ambao umewavunjia vibanda, ngapi ambao wewe unafahamu uliowasaidia?
Hiyo namba naweza mpaka ni liaise na municipality, lakini quite a number of them, naweza kusema around 20 youth kwa Lamu tumeweza kuwapatia hizo carpentry tools waweze kuendelea na biashara.
Okay. Okay, swali langu la mwisho kabla nirudishe kwa Daktur, ni faida zipi watu wa Lamu wanazipata kwa kutambuliwa mji mkongwe wa Lamu kwa miongoni mwa UNESCO World Heritage? Faida gani?
Naam, faida zipo na tunaziona, na sana sana UNESCO Heritage inakuwa managed na mandated by NMK. Mojawapo tunaweza kusema ni cultural preservation and identity.
Watu wanaweza kusema kila ukienda miaka nenda miaka rudi, ukirudi Lamu the old town is still the same. So we preserve the Swahili culture, the way of life, pengine our architectural zinabakia vile vile kwa sababu we have been awarded the UNESCO Heritage Site kuanzia 2001. It's also a tourism booster. Us being recognized as the UNESCO Heritage Site imeweza kutuletea watalii wengi kutoka nchi mbalimbali. We also see it as a funding opportunity. Funds nyingi zinatoka UNESCO kuja kutusaidia kuweka community preserve conservation. Tunaweza kusema sijui Ustadh Hassan anaweza kutu testify kwa riadha pia walipata funds fulani kutoka UNESCO ili kuweza kui-maintain because it's an old mosque. Eh? We also have exchange program. Unaweza kuona wa youth wetu wanaenda pengine kusoma kama Paris kwa exchange knowledge with the UNESCO, ama watu wanakuja huku Lamu kuweza kufanya utamaduni na tafiti research kwa kutumia the UNESCO heritage. Kwa hivyo tumeona kuwa kuna benefits nyingi zimekuja as us being awarded the UNESCO Heritage Site. Pia imeweza kupatia watu kazi katika kila tunaona tour guides wanapata kazi yao kwa kutembeza watu Old Town, the Lamu Museum, the Lamu Fort. Kwa hivyo watu wameweza kupata riziki zao kupitia Lamu being recognized as the UNESCO Heritage Site.
Naam, Mheshimiwa, maswali yangu ya leo ni hayo tu, umenijibu kwa ufasaha alhamdulillah.
Shukran.
Over to you Daktari.
Naam, shukran sana, shukran sana dada Muna na Mheshimiwa Waziri Aisha Miraj kwa maelezo hayo ya ufasaha na umahiri mkubwa. Tumefahamu mingi labda tuliokuwa hatuyajui. Kabla sijatoa nafasi ya kuwapa watu kuuliza maswali, nina mambo mawili tu napenda kuyaeleza. Kwanza napenda kuwafahamisha kwamba waziri leo ametuomba tusimkalishe sana kwa sababu hali yake ya afya si nzuri. Kwa hivyo maswali hayatakuwa mengi inshallah, na tumeona tukubali ombi hilo kwa sababu afya ni jambo muhimu katika maisha ya mtu. Kwa hivyo hatutaki kumweka sana hapa tukamtatiza hali yake ya afya. Pili, riadha haijapata chochote kutoka UNESCO. Nimependa kuclarify hilo, lakini na swali langu moja ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri Aisha Miraj kwamba katika hizi festivals ambazo umezitaja zote, the biggest and most prominent festival ni Lamu Cultural Festival kama sijakosea, na imekuwa kwa muda mrefu sasa, takriban miaka 25 au kupungua au kuzidi kidogo. Na hii festival haikuwa tu out of nowhere. Kuna watu walikaa chini wakapanga, wakainitiate, wakaiandaa mpaka ikawa, wakaiorganize for a long period of time kabla haijachukuliwa na serikali ya county. Swali langu labda ni la utata kidogo, lakini naomba ulijibu tafadhali. Ni lini hawa watu walioandaa hii, walioibuni hii cultural festival wakaifanisha mpaka hapa ilipofika, ni lini watatambuliwa na serikali ya county?
Shukran Ustadh. Lamu Cultural Festival ni ukweli imekuwa hapo, na mwaka jana ilikuwa ni Lamu Cultural Festival ya 22, mwaka wa 22 kuifanikisha, na mwaka huu itakuwa mwaka wa 23, na hiyo group inaitwa Lamu Cultural Promotion Group. Si kuwa tumewatupa, maanake bado tuko na chairman wao Mr. Bush ambaye yuko na sisi na the subcommittees. Pengine kwa mfano kuna yule Gazel ambao bado yuko na sisi, kuna Muhammad Lali ambao yuko na sisi, na wale subcommittees pengine wanaofanya maandalizi ya madau, mashindano ya punda, kina Mr. Adam, kina Shuhuri, ambapo walikuwa wakishukuri, walikuwa wakiwatumia wakati huo walipoanzisha, na bado tunaiendeleza. Kwa hivyo Lamu County imekubali kuchukua jukumu hili na bado tunashirikiana na wao ili kuweza kuifanikisha na mpaka kufika hapa ilipofika.
Swali langu ni lini watatambuliwa wale watu walioanzisha Lamu Culture? Kwa mfano watapewa certificate ya recognition kwamba hawa ndo pioneers wa Lamu Cultural Festival. Hilo tu, swali langu ni hilo.
Sasa sisi sahi tayari tunawa involve, manake hatufanyi anything without their consent. Tunakaa na wao, tunapanga mikakati na wao. If that is what they need, recognition, then we will see the way forward in how we can recognize them because it's growing. Na ni kwa sababu ya wao walioanzisha hii kitu, tutakaa chini tuangalie ni namna gani tunaweza ku appreciate Na kuwakuza, sababu wameanzisha jambo zuri ndani ya Lamu County.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
But as far as we are going, huwa tunashirikiana na wao vikubwa kufanikisha Lamu Cultural Festival.
Asante sana mheshimiwa kwa majibu hayo. Naona mikono miwili imeinuliwa, ningependa kuwapa watu nafasi sasa waulize maswali, lakini kama tunavyomwona mheshimiwa, hali yake ya afya si nzuri, kikohozi kimemshika na tusingependa kumweka sana. Kwa hivyo tutawapa watu wachache tu nafasi na tafadhali tusitumie muda mrefu kueleza maswali yetu. Go straight to the point, muulize mheshimiwa lile swali ambalo waona wataka kumuuliza. Kama ilivyo yani principle yetu, maswali mawili ndani ya dakika 2. Abubakar Mamun ndo ameinua mkono wa kwanza. Tafadhali Abubakar Mamun, uliza swali lako.
Naam, assalamu alaikum Madam Aisha.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, niko na maswali mawili. Ya kwanza ilikuwa nataka tu kujua data ya mambo ya number of tourism since 2022. Vipi the number inaongezeka ama inapunguzika, maybe na reason ya kuongezeka ama kupunguzika. Alafu swali la pili ni kuhusu kitega uchumi wa hawa watungaji punda Lamu. I think Lamu vile ni kaunti ya UNESCO, usafiri wetu sana na ni punda. Je, maybe mmepangia mbinu gani ili kuboresha kitega uchumi chao na vile vile kuboresha mambo ya culture ya Lamu? Asante.
Naam, katika data tunaweza kusema hapa tumekuwa na changamoto kubwa kuendeleza data, sababu most of the time nimesema we have very low collaboration with the private partnership na hizi hoteli ambazo ziko. Kwa hivyo tumeweza kupata data za entry from the airport peke yake na the Lamu Museum. But from that we can also conclude that the number of tourism have been increasing every year. Lakini that is not substantial kuweza kuelezea because hatujui na bed capacity za Lamu zinajaa vipi. Kwa hivyo we still have a challenge and we are working on it kuona pengine tutakapokuwa na hiyo website tunaweza pata full closure on how we can collect the correct data. Na mambo ya punda tunashirikiana na Donkey Sanctuary, manake wao ndio zaidi wanapata kujua na wanapata ufanisi wao. Tumeweza kuanza na Shela, tulishirikiana na municipality wakaweza kuwa tagged wale punda, waweza kuonekana vipi wanaweza kufanyishwa kazi na wanaweza kuendelezwa, na wanabiashara ni kitu gani pengine wanataka, ili pengine sisi kama department tunaweza kuwakuza na kuwawezesha wafanye biashara yao kwa ufasaha zaidi. So tuna Lamu, Shela wameanza kuwa tagged, so tumesema we will enroll it back to Lamu, manake tumeona pia kuzurura zurura kwa wale punda wamepungua in Shela, and now we want to enroll it pia ndani ya Lamu, tuone kama itaweza kusaidia hawa punda at least wawe wahifadhike na waappreciatike ili waweze kufanya kazi zao vizuri na kupata nguvu za kuendelea in their daily business.
Asante sana mheshimiwa kwa majibu hayo. Omar Famau, tafadhali.
Assalamu alaikum daktari na waziri.
Wa alaikum salam.
Waalaikum salam.
Na nasema kwa masala ya tour guide waziri, tumekuwa nao tangu heritage haijaanza 202. Kwa hivyo tungetaka muitilie mkazo heritage watusaidie vilivyo kama vile wanavyosaidia Mozambique, Zanzibar na kwengine. Alafu pia tungetaka waziri, masala ya msikiti wetu, msikiti kwetu ni muhimu na ndio ni moja miongoni mwa hawa heritage wakatuingiza katika heritage. Na msikiti wetu huu ambao sasa hizi umewekea mzozo, tungetaka is part of the heritage, hawa heritage waone msikiti umeendelea kujengwa na ili tuendelee kuutumia na tuweze kuswali, is part of the heritage, na ndio miongoni ya wao kutuchukua sisi kama heritage. Kwa hivyo waziri, fuatilizia hilo. Na kumalizia waziri, ningeomba ministry yako ya tourism uwasaidie municipality in terms of cleanliness of the city. Kama leo ulikuwa tumekwenda mazishini ya huyu saibi yetu, ndugu yetu, shekhe letu, upande wa pwani kulikuwa chafu mno na Tulipata na wageni na mambo kadhalika. Sasa siku za kale, siku za nyuma kidogo, tourism department ikisaidia sana municipality. Kwa hivyo tungekuomba waziri uwape mkono municipality ili Mui uwe safi. Shukran.
Naam, shukran. Kama vile nimeangazia mwanzo, tour guides tumeweza kuwa train after a long period of time. I think the first training walifanyiwa ni 2013. Kuanzia huo mwaka mpaka sasa hivi hawajafanyiwa tena. Ndio mwaka huu tukaona ni very important for them to be skilled na kuimprove their labor. Kwa hivyo tukaweza kuwa train almost 70 of the tour guides, na tukashirikiana na wao, wakasema pengine hawana uniform, hawezi kuwa identified. We give them the uniform, we give them badges so that it becomes very easy for them to be recognized and work in an efficient manner. Katika msikiti wa Anisa vile umeniomba, tutaanza kufuatilia na tunafuatilia na tutaweza inshallah kusuluhisha ili msikiti kama huu uweze kujengwa kwa manufaa ya watu wote ndani ya Lamu. Yes, tourism department needs to play a big role katika usafishaji, na tumeweza kuandika proposal kwa tourism fund ya kuweza kuweka at least dustbins along the seafront, ili yule mgeni pengine amekula kitu ama amefanya nini asipate uzito wa kubeba kile kitu ama kuzunguka nacho ama kukitupa pale pale ili kuleta uchafu, so that it can be easy for them to do that. Then maybe we can allocate one of the youth group ambao wakiwa waki empty the dustbins na to make sure that the tourism side, especially the seafront, is clean. Inshallah, it's a work in progress. Tunaanza kuandika proposal na tukipata majibu mtaona inshallah. Shukran.
Naam, shukran sana waziri. Madam Aisha Nizar. Na waziri, ukiona pumzi zimekumalizikia usifanye wasiwasi, sema tu.
Niko sawa, niko sawa, shukran.
Haya, bismillah. Naam, Madam Mheshimiwa Aisha Nizar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waziri, kwanza twakushukuru ukaja hapa, twakushukuru sana, tumefaidika sana na mambo mengi. Swala langu ni kwamba Lamu kama UNESCO City, hii mipaka ya UNESCO ni kuanzia wapi mpaka wapi ndio inaitwa UNESCO? Maanake najua mpaka pale Kinooni, so kutoka Kinooni na upande huu wa kwingine na upande huu ni wapi mpaka wapi ndio inaitwa UNESCO? Na UNESCO katika ndani, katika miji naona mwaboresha mbele, mwafagia, mwafanya nini, lakini ndani mna mipangilio gani kwa ile mitaro? Sisi tukikumbuka zamani haya mendramaya ama mitaro yote ilikuwa ina cover, ilikuwa na mabao, hata ulikuwa huuoni ule mtaro ndani. Wafajiri kukifagiliwa na ikifinikwa ile mitaro. Kwa hivyo kulikuwa mtu hawezi kutupa taka wala kutupa kitu chochote. Sasa hivi mitaro imekuwa michafu sana, ndani kumekuwa michafu sana, hata wageni wakizunguka waona aibu. Kote ni kuchafu na ni kuchafu sana. Na mara nyingi mimi ni mmoja ambaye hupiga picha nikampelekea manispaa, nikampelekea Mheshimiwa Abdulswamad kumuonesha, angalia hapa pako hivi, angalia hapa pako hivi. Mimi ni mmoja hupiga picha na nikazipeleka, kwa sababu unaona hata nikiulizwa naambiwa wafanyikazi wa kaunti wa manispaa ni kidogo, ambapo kama ni UNESCO na kichega uchumi chetu ni tourism, kwa nini kusiwe na ile rotation ya wafanyikazi ukisaidiana na tourism department yako na manispaa? Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tunasherehekea culture karibu. Je, mpangilio wa culture be a UNESCO City mwategemea culture mpaka culture ama muna mipangilio ya kuboresha kwamba pale seafront na sisi siku moja tufikie kama Zanzibar, kuwe kuna chakula na kuna wageni na kuko live 24 hours economic? Kuna mipangilio kama hayo kama tourism department? Kwa sababu tunapoteza, kuna wakati wageni wanakuja na seafront yote, mtu mpaka atembee kona mpaka kona, katikati kote hakuna harakati. Mna mipangilio gani ya vitu kama hivyo permanently, badala ya kuwa kila culture ikifika tunaona matenti sasa ya biashara, matenti sijui ya magari, matenti ya manini? Je, tutakuja na theme ambao mtu akifika badala ya kuona tent tunaona makuti, tunaona nini, tunaona zile culture zetu seafront. Na hata watu tourism ile time ya culture ikisha, muna mipangilio ambayo ya kuendeleza hizi biashara zetu za Za culture. Asante.
Naam, tuweza kusema shukran kwa maswali hayo dada Aisha. Tuweza kusema kuwa the UNESCO Heritage Site ama the Old Town sana sana ni kuanzia Riadha ukishuka mpaka Utukuni, na Seafront ni kuanzia pale ukiingia jeti ya KPA mpaka the Donkey Sanctuary. That's the cover of the Old Town. So mara nyingi huwa hawa wazungu wakitembezwa wakionyeshwa Old Town, that is the far they visit. Ya pili ni kuhusu waste management. Waste management, asubuhi ukipita hata hayo mitaro utaona wale wasafishaji wamesafisha, lakini ukirudi baada ya saa 6 ushachafuka tena. Kwa hivyo we are trying to see how we can maybe have like pengine work shift, hawa wamefanya asubuhi, wengine waingie pengine mchana na pengine kama itawezekana waingie usiku. That is a work in progress, lakini tumeona kuna changamoto kama hiyo. Lakini when we have the tourism meetings, huwa kawaida nawaambia other counties, utaona yule mzungu ana adapt street. Ana adapt street kivipi? Kwa mfano pengine wewe uko na Lamu World, ile eneo lako la Lamu World useme hii itakuwa ni street yangu mimi kama mwenye Lamu World, nitakuwa naisafisha hii street. Mwingine ambaye ana hoteli karibu na hapo ana adapt street. Kwa hivyo tukijaribu kufanya kama hivyo, wale watu wataweza kufanya nini? Kusaidika na usafi utaendelea for long, because at the end of the day tourism is not just a county thing. Ni watu pia lazima tujisaidiane na kuweza kuendeleza gurudumu hili la tourism. Kukujibu katika mambo ya cultural festival, for now that is what we do in Lamu Cultural Festival, lakini ukiangalia kuna hizi festivals zingine ambazo tunafanya kama Seafood Festival ama the Swahili Food Festival ambazo zinaweza kuendeleza. Najua watu wengi wana compare Lamu na Zanzibar, lakini it's not fair. Lamu is just a county. Zanzibar ni nchi jamani, nchi ambayo ina sheria zake na serikali zake. We can emulate them but hatuwezi kuwafikia. Hata nimeweza kuwa na meetings na hawa Seafront Hotels Restaurant, tuone vipi pengine katika annual every end of month wanaweza kuchukua yale mambo yao yanafanyika hoteli ndani wayaweke pale Seafront, pengine waweke meza wapambe, pengine waweke mtumbuizaji, pengine kama ni mangrove ama ni bush. So hivyo tutakuwa tuna hotels ama meza mbalimbali ambazo zimepangwa Seafront for that end month, kama ni for the weekend iweze kuvutia watalii. So bado tunazungumza na bado tunataka kuelewana because at the end of the day it's all because of the Lamu community. Inshallah, we want to make it vibrant as much as possible. Shukran.
Asante sana waziri. Abubakar Shelali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru Bwana Moderator kwa kunipatia hii nafasi. Pili kumpongeza dada yetu Aisha, waziri wetu wa Tourism and Culture, Trade and Investment kwa maelezo yake. Lakini kabla ya kuuliza Bwana Moderator, naomba kutanguliza samahani kwa sababu nimechelewa kuingia. Sasa sije nikauliza jambo ambalo pengine limetangulia kuulizwa ama pengine lisha patiwa maelezo yake. Kwa hivyo nimetanuia radhi kama nitakuwa nimeuliza kisampuli hiyo. Swali langu la kwanza kwa waziri dada yetu katika masala ya kitengo cha culture, kwa sababu wewe ni waziri wa tourism, culture, trade and investment. Tunashukuru kwanza wewe kama waziri wa culture, display yako katika presentation ya leo alhamdulillah yathibitisha au ya exhibit ule utamaduni wa Lamu kimavazi ya wanawake wetu ya kiheshima. Sasa in connection to that, swali langu laje ya kwamba tumekuwa tukishuhudia hizi sherehe za culture zikiwa ndani yake wakihusishwa waimbaji nyimbo ambazo ni kinyume na tamaduni zetu, ni kinyume na culture yetu, na la kusikitisha zaidi ni waimbaji ambao wana nyimbo zenye ujumbe mbaya, nyimbo zenye utovu wa nidhamu na maadili. Sasa swali langu ni kwamba je, niulize kwamba je, sisi Lamu hatuwezi kufanya culture yetu bila ya kuhusisha waimbaji aina hii ambao ni kinyume na tamaduni zetu za ustaarabu, heshima, nidhamu? Kuna ulazima kweli wa ama pengine sheria zenu za lazimisha nyinyi wahusishe waimbaji kama hawa? Hilo ndio swali la kwanza. Pati ya pili ya swali hilo hilo ni kwamba
Ndugu Abubakar, ukiweza kusummarize swali lako itakuwa uzuri, kwa sababu atasahau swali kwa maelezo marefu. Mheshimiwa, summarize tu kwa hisani yako, mifadhili, samahani. Naam,
Ni kwamba je, hatuwezi kufanya hii culture bila kuwahusisha hawa waimbaji ambao wana kinyume na tamaduni zetu?
sawa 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 sawa. Naam,
Shukran.
naam, naam, asante. Swali la pili, swali la pili, ndugu Abubakar.
Ilikuwa ni hilo swali liko pati mbili kwamba kuna ulazima sisi kuwahusisha wale, swali la kwanza.
Ah, okay, sawa sawa
La pili ni kwamba je, hatuwezi kufanya bila wale?
sawa sawa, shukran, jazakallah khairan. Naam, mheshimiwa.
Naam, shukran Abubakar. Naweza kusema hakuna ulazima, lakini sisi tunafanya kama hivi kama kivutio. Kwa mfano, ukitaka samaki lazima umpe chambo, sio? Kwa hivyo sisi tunafanya Lamu Cultural Festival na huwa mwisho wake ni pale ku award. Kwa hivyo huyu sisi tunamaliza ile Lamu Cultural Festival activity mpaka ku award wale mashindano yote yaliyofanyika tuna award. Kisha tunamleta huyu mwimbaji baada mambo yote ya shughuli za culture zimemalizika. Kwa hivyo it's not just part of the culture, ni ile tu kuwatumbuiza wale wageni waliokuja na kama kufanya kuwavutia wale wageni. Kwa mfano, kuna youth group waliwahi kutualika wakatuambia sisi tuna waimbaji mbalimbali. Nikawaambia sawa, kama nyinyi mko na waimbaji, jaribuni tu kwa siku moja Sunday, nitawaombea mpaka ile jukwaa, mjaribu kunijazia tu kama wale watu wanaojaa pale. Ikiwa mtaweza kunijazia watu in a good number, then tutawapatia nyinyi nafasi, lakini ikashindikana. Kwa hivyo we are not using it as kama ni culture, tunatumia ili kuweza kuwavutia watu kutoka sehemu mbalimbali kuja kumuona mwimbaji kama yule, ambapo ni maarufu, na mahali kwingine unaweza kwenda kumuona na pesa nyingi, lakini huku unakuja kumuona na pesa chache. Kwa hivyo we can do without them, but then we use it as an attraction site ama attraction of the people to come and attend for the Lamu Cultural Festival.
Naam, asante mheshimiwa. Lakini sasa mheshimiwa, labda nikichangia swali la ndugu yangu Abubakar, ni kweli tumekufahamu kwamba ile is not part of culture na ni ku entice na ku attract crowds kuja katika culture, lakini je, hakuna hatari ya kuporomosha maadili katika kualika watu kama wale?
We take precautions, huwa tunaweka security in a good number na all the places are secured, but then it's up for discussion. Kwa hivyo kama mko na better option on how maybe we can attract more, we can sit in a table and try to find out the better solution for that.
Asante sana mheshimiwa, asante sana.
It's a work in progress. Naam.
Umnie kisha Faisal Miji. Umnie alikuwa ameinua mkono. Umnie, ulize swali lako tafadhali. Unmute Umnie, Umnei. Kama samahani kama nasoma jina lako makosa, lakini umeandika Umnei ama Umnai. Okay, wakati akijitayarisha tumpe nafasi Faisal Miji. Naam. Mheshimiwa Faisal, karibu.
Asante sana, nataka kupongeza kipindi, nataka kupongeza facilitators, pia nataka kumpongeza dadangu waziri kwa kuweza kuja kwenye ukumbi na kuweza kutueleza vile serikali inavyoendesha mambo ya tourism. Mimi kwa mukhtasar tu nataka kumuuliza mheshimiwa maswali mawili. La kwanza, kama county government wana mbinu gani ama wana juhudi gani za kuweza kuuza Lamu katika kaunti zingine za hapa Kenya ama kuuza Lamu tourism katika uwanja wa kimataifa, kwa sababu biashara yote mpaka ifanyiwe marketing, iuzwe, na wao kama serikali ambao wana jukumu hilo, wanataka tueleze mbinu gani ama wana mikakati gani ya kuweza kuboresha tourism. La pili ni swali kwamba lishaulizwa, lakini tu nataka kutilia mkazo kwamba hata yeye His Excellency Governor Issa Timamy atataka awe acknowledged as the first governor in Lamu County, na pengine atataka kuwekiwe na alama ama nini ya kutambulikana kama gavana wa kwanza, na kila jambo lina mwanzo.
Na hii culture ambayo sisi sasa hivi tuiendesha na kutumia kama ni chombo cha kuweza kufanya tourism kuboresha, tungekuwa tuna watu ambao walianzisha jambo hili, na ingekuwa ni vizuri watu hawa wapewe acknowledgement na sio kuwa kuna identify watu wawili watatu, lakini kiukweli mbali na nini, ilikuwa ni lazima watu hawa watambulikane, wapewe hadhi yao kwamba ndio waanzilishi wa jambo hili, kwa sababu hao ni watoto wa Lamu na walifanya juhudi hizi kwa miaka mingi kabla county government haijakuja. Kwa hivyo ningeomba jambo hili lirekebishwe, ni makosa yametokea na kujitetea haisuluhishi chochote. Hayo niweza kuwa ni swali ama ni comments ambayo nimezitoa kwa niaba yangu mimi kama Faisal as one of the members. Asanteni sana.
Ndugu yangu Faisal, ulikuwa umechelewa kidogo kuingia, lakini nilikuwa nimekuombea hilo ombi kabla. Nimemwomba Mheshimiwa Waziri atueleze ni lini ata recognize ile core team ya pioneers wa Lamu Cultural Festival, yani ile Lamu Cultural Promotion Group, na akatujibu kwamba is in the pipeline.
Shukran.
Kwa hiyo atalishughulikia, lakini pia sitomnyima nafasi mheshimiwa kama ana ziada kuongeza katika hayo.
Naam, shukran Brother Faisal. Labda kumjibu katika swali lake la kwanza ni vipi tunajimarket katika kaunti zingine. Nadhani nilianza kusema kuwa we also participate in the expos, kama kwa mfano Magical Kenya Expo mara nyingi huwa inafanyika Nairobi. Tunaweza kwenda huwa pale, huwa tunachukua kibanda, tunaweza kudisplay our cultural setup kwa kuweka majamvi, viti vyetu vya Kilamu, bao la dumna, vyakula vyetu vya kitamaduni. Kwa hivyo tunaweza kujiuza, kutoa brochures, kutoa zile magazine zetu. Kwa hivyo it's one way of marketing ourselves. We also participate in Devolution Conference, kama mara hii inafanyika Homa Bay. Kwa hivyo tutachukua stall, the same story, we display, we activate, na mtu anayepita pale pengine kuna screen wanaonyeshwa vile Lamu iko na pengine vitu gani unaweza fanya activities gani ndani ya Lamu. We also participate in the shows, kama ni ya Mombasa show ama ni ya Nairobi, we do participate in them. So it's also one way of marketing ourselves. Pia kuna time tulialikwa Bomas of Kenya katika Utamaduni Day, tukaenda na group ya wamama wakaweza kupika chakula cha kitamaduni, wakaweza kuonyesha cultural activities zetu ambazo zinafanyika. Kwa hivyo it's one way on how we are marketing ourselves nje huko. Na tumesema pia we are in a process of making a website. Kwa hivyo hiyo website pia ikiwa tutaweza kujimarket ourselves in a bigger scope. Na we also use the social medias kama hizi TikToks na Instagram kuweza kujiendeleza na kuweza watu wengi kuona what is happening ndani ya Lamu County. Na hilo swali la pili vile Dr. Bahsan amekujibu, ni ombi nimelisikia hapa na inshallah tutalikalia chini, tutaweza kuona vipi we can recognize the pioneers of the Lamu Cultural Festival, sababu bila wao hatuwezi kusema tumefika miaka 23. Kwa hivyo inshallah kabla hatujatoka mambo yatakuwa mazuri, Brother Faisal.
Inshallah, shukran. Umnia, kama uko tayari waweza kuuliza swali lako sasa. Umnia.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Hamjambo?
Hatuyambo. Kama si yambo.
Eh, ni vovote ivona na Kibajuni, sisi kuna na Kiamu wala Kimombasa. Mimi kutoka Ndau, alikuwa kuna swali langu uvulidha, hii culture ifanywa Kiaiyu ni ya Kiunga wadi ama nda Kiaiyu wadi?
Naam. Naam.
Kwa sababu nkikuvulidha hiya isi huenda pale Kiaiyu kwa culture, lakini ile culture kama venye Kiaiyu hakuna mtu wa Ndau ambohusishwa kwa mashindano kwa lolote. Wavona kina Mahiri tu huenda kwa huku pakirudi huku, ile Kiaiyu ndavo na culture pia ndavo venye Kiaiyu. Hakuna pundra wa Ndau, hakuna kuogelea mwana wa Ndau wala wa Mkokoni wala wa popote, ndivyo kwa hivyo venye Kiaiyu. Na mtu akitaka kuingia ni complain. Sasa tuelewe vipi culture hii na ambapo amu hufanywa akayapundwa Kilingichini, akayapundwa Rasini, akayapundwa Wasiu, akayapundwa kila pahala, isipokuwa hii culture Kiaiyu. Mwaka wa kwanza mlipofanya ilikuvahia, mwaka mwingine akafadiputi, na mwaka huu nao ishatolwa deti.
Kwa hivyo madam, fanya kama hoko Amu kufanyikavo. Kila mtu Kiayu aendao, kila mtu ashiriki katika mashindano aina yoyote. Ama kama kushirikamana na kina Mahiri huva huchipoteza isi vote, haki huvapoteza vana vote.
Shukran Umnia. Hii Lamu Cultural Festival, sorry, the Governors Daures tunaifanya Kiwayu ni ya Kiunga Ward. Nikisema ni ya Kiunga Ward, nina hakika na nimewapatia mimi zawadi. Ndau walikuwa number 1 katika Daures, kwa hivyo waliparticipate na wakapatiwa zawadi. Beach soccer ilikuwa na timu kutoka Ndau, Mkokoni na Kiunga, na wale participate na wakapewa zawadi. Kwa hivyo kama kuna mahali pengine mliona challenge, sisi haikutufikia, ofisi zetu ziko wazi. Vile leo umeweza kujieleza, na kabla hatujafika katika kufanyisha hii Kiwayu mara hii, tutaweza kukaa na nyinyi na tuje mpaka Ndau tuone. Manake ward admin wenu ni ward admin wa Kiunga ward yote. Kwa hivyo yeye ndo alikuwa akiregister watu. Hakuweza kuregister watu wa Kiwayu peke yake. Mimi nina hakika beach soccer na Daures watu wa Ndau walikuwa na waliparticipate. Hayo mambo ya punda sina hakika nayo, lakini nitafuatilia niujulie. Lakini ilikuwa ni Kiunga ward na watu wote wana participate. Pengine bahali kuna punguani, ilikuwa ni kitu cha kwanza tunafanya, tunataka radhi, na ikiwa mara hii inshallah tutaweza kuwa involved na kuona namna gani tutashirikiana. Lakini ukiniambia mimi ikiwa kila kitu ni Kiwayu, hiyo mimi nimekataa. Kwa sababu mimi nilikuwa na nikaweza kuwapatia awards watu wa Ndau, walishirikisha katika Daures na wao ndo walikuwa wa kwanza wakapewa zawadi. Na katika beach soccer the same story, waliparticipate kama team na wakaweza pengine kupata number 2 if I'm not wrong. Na hata katika ngoma watu wa Ndau pia waliweza kuparticipate. Kwa hivyo this is a Kiunga na tuna involve watu wote wa Kiunga. Pengine kama kuna mahali kumekoseka, inshallah tutarekebisha.
Sasa umeona hao mambo ya beach soccer, uliza mi ndo moya mi Kiayu ni kwetu, babangu wa Kiayu, kama mjua Abudi Saidi, mzee Abudi Saidi wa Kiayu, nadhani wafahamu, ni ami yangu yeye na babangu ni same mother same father.
Naam.
Mi Kiwayu ni nyumbani na kuiva hii na kuiva tini fomu valizoeta ilikuwa ni fomu za jahadhi, na hapa ndao kulikuwa hakuna jahadhi, na nadhani jahadhi moya ama mbili.
Naam.
Umenelewa? Kulipofika kule mambo ya beach soccer, mi ndo nilisimama vana vandao kakunlalamikia then mbona isi ufanywa hia na ambapo hii culture nda watu wote.
Naam.
Mi nikamwambia tuendeni pwani, mi ndo nilikuwa navo pwani kwenye beach soccer, tukaandikisha fomu hapo tukiva pwani. Mimi ndo nimewaandikisha nikinkejeli Mahiri, mimi na Mahiri mpaka tukataka kuvuana. Mwisho tena ndo nakwambia, mwisho nikataka kucha chakula Ntanga, nikamwambia kama chakula watakula venye Kiayu wakose watu wote, kwa sababu wameshika wao wenye Kiayu, kwa sababu culture iko hapo na kila mtu pale ako na huru ya kunena atakalo, kulifanya atakalo. Kwa hivyo fomu ambayo utatoa Kiayu na hapa ietwe, ama si hivyo huna mtu wa kukuendeshea hapa ndani ya Ndau popote popote.
Sasa umeona Umnia kitu kama hiyo. Naam.
Imi niko nete fomu nitawapa wana wote, tutavuka na punda mpaka Kiayu chukose, lakini tuwe nasi tumeshiriki.
Asante. Asante sana Umnia, asante sana. Malalamishi yako yamesikika na waziri atashughulikia inshallah. Naam waziri, una la kuongeza?
Naam, naweza kumwambia pengine kulikuwa kumekosekana kama mambo hayo yamefanyika wa the first culture hatukuyajua, tukayajua sasa. Sisi tulipatia, manake sisi hatuwezi kuwa kila mahali, tulimpatia ward admin hilo jukumu aweze kuandikisha watu, na pengine kama makosa hayo yamefanyika ndio tunayasikia leo, na ni vizuri watu wazungumze ili tuweze kujua panapovuja na tuweze kurekebisha. Kwa hivyo mimi nakuhakikishia mara hii tutafuata sheria na tufanye sawa sawa, na lakini bado tutatumia ward admin.
Sawa sawa.
Hatuwezi kutumia mtu wa Ndau ikawa shida pengine wa Kiwayu, tunatumia ward admin ambao ni wa Kiunga ward wote. Kwa hivyo inshallah tutashirikiana na mara hii tutakuwa na mambo mazuri zaidi inshallah.
Asante asante sana. Asante sana waziri. Bashekh. Bashekh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alaikum salam.
Mwanzo nataka ku appreciate vile mtoto wangu anavyoji represent in public na kujielezea kwa ufasaha katika mambo mengi ambayo yamezungumzwa. She makes us proud, alhamdulillah. Mimi ningependa, sitaki kumuuliza Madam Aisha swali lolote. Mazungumzo yangu ningependa, kwa sababu the Lamu Cultural Festival iko na historia ndefu.
iko na historia ndefu. Tulianza 2001 before even UNESCO ku identify Lamu as a heritage city. Tuka mutate, tuka expand, ina core membership ya watu 16, ina working committees for different activities na mambo kama hayo. Sasa nafikiri if we focus on recognition itakuwa kidogo ni kupotea from the main purpose of the festival group. Ningeomba tu Bwana Idarus na Muna and Abdulkadir, siku moja muallocate time ambapo sisi au mimi naweza kucome and explain the festival from 2001 mpaka 2013 wakati kulipotengezwa county government, na what is expected of us kama jamii, kwa sababu tulipoanza tuliahidi watu kuwa tuta maintain certain standards. So ningependa tu ku clear the air so that kama vile mtoto ukimzaa mara nyingine analelewa na mama na baba, lakini mara nyingine baba hujitokeza akasema kuwa bwana, huu mtoto ameharibiwa na mamake au huu mtoto ameharibiwa na babu yake. Umenifahamu? So it is an opportunity for us to clear the air on the Lamu Cultural Festival, I mean the Lamu Cultural Promotion Group, ili hata kama tutalaumiwa kwengine, lakini wale tuliowaahidi kutimiza na kuprotect maadili yetu wasije wakatulaumu kesho kusema kuwa nyinyi ndio mliosababisha haya matatizo yaliyoko. So nawaomba moderators, tafadhali mnipatie siku au munipatie siku nije nieleze historia ya Lamu Cultural Festival ilipoanza, ilivyogrow mpaka sasa ilipo. Sitaki kumuuliza Madam Aisha hii swali kwa sababu yeye ni mpya, yeye ni only 2 years old. The Lamu Cultural Festival is 22 years old. So it will be unfair for me kumuuliza swali lolote kuhusiana na Lamu Cultural Festival. Na japo watu wametaja habari ya recognition, but recognition is not the main thing, kwa sababu sisi tayari we are recognized by the Ministry of Tourism, National Ministry of Tourism. Karibu sote tuna certificates from the Ministry of Tourism ambayo ilitu recognize. So pengine ni vile if we are not recognized locally, it does not mean anything, lakini if we are recognized in principle as founder members and people appreciate what we did na kuwa na maelezo fulani ambayo sisi tuli request, basi that will be much better. Lakini sitaki, si swali, naomba nafasi ya kueleza Lamu Cultural Festival, historia yake ilipoanza na mpaka ilipofika. So Badawi, if you honor that request, siku moja mnaweza nipangia au mkatupangia pengine mimi na wenzangu mmoja wawili, tukaja tukajieleza katika huu ukumbi. Asante.
Asante sana, asante sana Sheikh Abdulswamad Bashekh aka Abdusoro kwa maelezo hayo. Hakika sisi tuko tayari, tuko tayari wakati wowote. Wewe binafsi pamoja na wenzako, kama mko tayari, basi mtatuambia, inshallah tuta organize, tupange vile tutazungumza, tutawapa nafasi yani kuzungumza kuhusu jambo hilo. Na leo nimefurahi, nimemwona mzee wetu Bush yuko katika ukumbi, labda hana swali la kuuliza ama hana mchango wote wa kueleza leo, lakini labda tutampata siku hiyo pia yeye. Kwa hivyo tuko tayari na nyinyi tu at your own convenient time mtuambie, basi sisi we will avail ourselves inshallah. Sheikh Abdul Samad, that's given. Pili pia labda sasa nitasikia wivu kidogo kwa sababu watu wa Lamu Cultural Promotion Group wame organize cultural festival for the last 25 years, wataka recognition. Basi na sisi Riadha ambayo Maulidi Festival yetu mwaka huu itakuwa ni 135 years. Kwa hiyo labda na sisi pia twafaa tupewe hizo certificate kutoka kwa county government.
Mashallah.
Naam, na waziri, kama una lolote la kuongeza inshallah.
Nataka kumshukuru Jisoro. Inshallah ni wazo zuri, na pengine kama sisi ambao ni wachanga katika field kama hii tutaweza kusoma kwa wazee kama wao, pengine walianzisha vipi, ni vitu gani vimepotea, tunaweza kuzirudisha vipi. Na kama vile nimesema, sisi tuko tayari kukaa na wao kuweza kuona vipi tutairudisha ama tutaboresha ili Lamu Cultural Festival iweze kuwa yenye manufaa kwa watu wote. Na nikikwambia wewe, hatujawaacha watu wa Maulid, manake tunashirikiana sana na nyinyi katika festival moja ambayo tunaipa kipaumbele sana ni Maulid, na huwa sisi kama county tunaweza kuwa fund. In fact mara hii kuanzia niingie, hata nimeweza kupigiwa na Fatma Bahsan mwenyewe kuniambia, mwanangu, kuambia wewe ushike wadhifa huu sasa, wanawake na sisi tumekuwa recognized as this ile sherehe za wanawake pia we get funding. Kwa hivyo alhamdulillah kuweza kufika mahali kama hapa na kuweza kuanzisha kitu ambacho kilikuwa hakiko ni tunajivunia alhamdulillah. Kwa hivyo tutashirikiana katika festival yoyote ili kuweza kuona watu wa Lamu wanaendelea na community ya Lamu ina benefit inshallah.
Asante sana, asante sana waziri. Nafikiri tutafunga maswali ya watu kuuliza kwa kuzungumza sasa, lakini kuna jumbe hapa tungependa uzisome, na una haki kama kuna swali katika hizi jumbe na swali umehisi umelijibu ukasema hili nimelijibu. Na ukihisi kwamba kuna swali ambalo utalijibu kwa ufupi sana pia una haki ya kujibu kwa ufupi. Kwa hivyo tutazisoma hizi jumbe zetu, tukupe nafasi uende ukapumzike, kama nilivyosema hapo mwanzo kwamba hali yako ya afya si nzuri, kwa hivyo tutaki kukalifisha zaidi. Shili asema well said at Waziri Aisha, nina imani watu wanaelimika na kujua serikali ya Timamy inawafanyia nini. Shili akaongezea kusema thank you waziri kwa kuweka hili jambo la CAIP wazi, na tukisema kuna mtu bla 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 mpaka mwisho leo Lamu County. Okay, sawa sawa bwana Shili, nimesoma ujumbe wako wote na watu wameuona. Super admin Said Istanbul asema following. Muna Bshira pia anatoa pongezi zake hapo. Said Istanbul anaendelea kusema asante sana waziri Aisha Miraj kwa maelezo yako yenye faida. Be blessed. Madam Aisha Nizari asema hatuwezi, yani akimaanisha kwa kama Zanzibar, hatuwezi but it should be a dream. Aiming there, I think we can inshallah. Asante waziri kwa juhudi zako. Walid ameuliza swali. Walid anasema apart from normal tourist attractions we are blessed with Lamu. Is there a plan to incorporate other methods of tourism attraction, kwa mfano kama conferencing, so that we host major conferences kwa vitu kama culture and accommodation? Tuko sawa alhamdulillah. Una la kujibu hapo mheshimiwa ama?
Naam, labda kumwambia Walid, wakati huu wa Lamu Cultural Festival tulikuwa na mgeni wa kutoka KICC na tunajaribu kuangalia ni vipi tunaweza kuimprove MICE ama conferencing ndani ya Lamu, na mara nyingi hiyo itakuwa ni changamoto, manake Lamu hakuna nafasi, so itabidi iwe in the island, in the mainland. Sasa tunajaribu kuangalia ikiwa in the mainland will we be able to accommodate all the tourists ama kutakuwa na ile mipaka ya huyu havuki yule anavuka, but tuko katika majadiliano na KICC na inshallah we will do a conference in one day inshallah.
Asante sana Madam Aisha Nizar asema mheshimiwa, hakika siku hiyo hasara kubwa ya maadili ya watoto, yani siku ya hawa waimbaji, siku ya mwisho yani ya culture. Faisal, Mheshimiwa Faisal Mija anasema nampongeza Sister Madam Waziri kwa maelezo ya ufasaha. Asante sana Faisal. Abubakar Shalali asema trade and investment is also under your docket. What investment proposal have you so far proposed to the county to invest in so as to generate and increase on source revenue of Lamu County?
Naam, kama vile nimesema katika investment we are trying to make a policy and through this policy itatu enable kuweza kuona wale investors wanaokuja pengine wako na guidelines gani za kufuata, wako na strategies gani za kufuata ili kuweza kuinvest in Lamu. We also want to create a one stop shop ili yule investor akija asipate tabu. Katika hiyo pengine inaweza kuwa ni app ama anaweza kwenda Huduma Center akapata mahali pa kufanya business registration, akapata mahali pa kutoa permits, akapata investor support yote ambayo anataka. Kwa hivyo it's part of the investment policy that we are creating ambapo itamwezesha huyu investor akija mambo yake yawe rahisi na ground iwe tayari katika kutaka kuinvest na yeye inshallah.
Asante sana waziri.
Na the incentives that we do. Yeah.
Asante sana. Ujumbe wa mwisho ni kutoka kwa Mheshimiwa Faisal Miji, asema hata mimi napendekeza Brother Abdusoro alikwe rasmi kueleza kuhusu LCPG. Kama nilivyotangulia kusema, Abdusoro ukumbi ni wake wakati wowote akiwa tayari, na sisi tuko tayari. Kwa hivyo ombi lake tumelipokea kwa mikono miwili tena iliyokunduka. Shukran sana Mheshimiwa Aisha Abdallah Miraj kwa wakati wako, kwa muda wako, kwa utaalamu wako. Tumejua mengi ambayo labda sisi wengine tulikuwa hatuna habari nayo kuhusu idara yako ya Utalii, Utamaduni, Biashara na Uwekezaji. Kwa niaba ya wenzangu Muna Abshir na Abdulkadir Muhammad na wote walioshiriki katika ukumbi wetu wa leo, twatoa pongezi za dhati na twamwomba Mola azidi kukupa mafanikio katika malengo yako yote ya kila siku. Kufikia hapa, tungependa kufunga kipindi chetu. Samahani, nimesahau kauli ya mwisho kwa Mheshimiwa Aisha Miraji kabla hajafunga kipindi.
Naam, mi pia nachukua nafasi hii kuwashukuru wale moderators wote waliokuwa na mimi na kuweza kunialika kuweza kujumuika na nyinyi, na wale wote waliweza kuja kushirikiana na mimi kuweza kunisikiza na kuweza kupeana faida katika hapa. Na mimi ni binadamu na binadamu si kamili. Iwapo nimesema kitu kimekukwaza ama kivingine hakikufurahisha, naomba radhi, na inshallah ofisi zetu ziko wazi kwa jambo lolote, maanake ukiangalia tourism si jambo la kaunti peke yake, biashara, wanabiashara wako nje, si kitu ambacho sisi Lamu tunafanya biashara, investment. Kwa hivyo milango yetu iko wazi, tuje tukae chini tujadiliane, tuweze kuona vipi tunaweza kuinua Lamu County, sababu sisi tuko katika wadhifa hii kusaidia na kuinua wanajamii wa Lamu County. Kwa hivyo kwa hayo mengi natoa shukrani, nasema inshallah tuko pamoja.
Shukran sana waziri, shukran sana kwa kauli hiyo ya mwisho.
Shukran.
Nisingependa kuongeza lolote, ila nawakumbusha kwamba wiki ijayo inshallah, siku na wakati kama leo, tutakuwa na Waziri Tashrifa Abubakar akituelezea mambo mengi ya kuhusu wizara yake ya ardhi katika kaunti ya Lamu. Tungeomba mmoja katika wazee wetu waliohudhuria leo watufungie kwa dua inshallah. Kawaida mzee wetu Abdallah Fadhil ndo huwa akichukua nafasi hii. Kwa hivyo nakuomba na leo Sheikh Abdallah. Namuona ametoka. Kuweko sasa hivi. Okay, huko huko Sheikh Abdallah. Basi kama Sheikh Abdallah hapati mwingine yoyote, atufungie kwa dua, tufunge kipindi rasmi. Sheikh Maalim Abduskanda huko, lakini unyemee kimwa, na wengine wengi wako hapo. Mzee wangu Marfamau. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha Waajirna min khizyi dunya wa adhabil akhirah.
Amin. Amin.
Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Shukran mwenye Said Muadham, shukran Said Bakr Muadham kwa dua hiyo. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Kwa hivyo sasa ni ruksa kwa atakayekwenda kupumzika ama kuangalia mambo yake mengine. Tuwashukuru nyote kwa hudhuri yenu ya leo. Shukran wa jazakumullahu khair. Tushafunga kipindi rasmi.